Ya leo kuweza kufika hapa Arusha kuja kuongea na wanahabari kuhusiana na maadhimisho ya mtoto wa Afrika ambayo kilele chake ni tarehe 16, lakini tutaifanya kesho kwa sababu tarehe 16 inaingiliana na ratiba nyingine za kiserikali. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa umuhimu wake basi tufanye mapema, lakini tukasema kwamba tusifanye sisi peke yetu kama serikali na tushirikishe na wadau wengine. Na siku ya mtoto wa Afrika ni siku muhimu sana. Sisi kama serikali tuna idara ambayo inasimamia maendeleo ya mtoto ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ukiangalia jina la wizara utaona pale kuna jina la watoto, na ndani ya wizara tuna idara ambayo inasimamia maendeleo ya watoto. Tuna sera ya mtoto, maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, lakini sambamba na hiyo tuna sheria ambayo inasimamia maendeleo ya mtoto ya mwaka 2009, sheria namba 21. Na sheria hizi na sera hizi zinaelezea haki za msingi za watoto, na haki za watoto ziko tano. Moja, mtoto ana haki ya kuishi. Mtoto ana haki ya kuendelezwa. Mtoto ana haki ya kulindwa. Mtoto ana haki ya kutobaguliwa, na mtoto ana haki ya kushirikishwa. Hizo ndio haki kubwa za msingi za mtoto kama serikali. Jingine ni hii namba ya simu ambayo na sisi tunayo sasa hivi ya 116, ambayo na mimi na waandishi wa habari naomba na sisi mnisaidie kuipaisha kwamba tuna namba hii 116. Mtu ambaye amefanyiwa ukatili wa kijinsia anaweza akatoa taarifa kuhusiana na hilo jambo, na mamlaka ambayo iko chini ya wizara yetu itafuatilia matukio hayo na kuchukua hatua stahiki. Lakini jingine ambalo tumelifanya kama serikali ni kamati hizi za ulinzi wa wanawake na watoto, na hili nitakuja kuhitimisha nalo kwa nini nataka niliseme. Kwa hiyo ndugu zangu kama wanahabari, mimi niwaombe sana, pamoja na mafunzo hapa hapa tunaendelea kuyapata siku ya leo, mimi niwaombe tusaidiane katika maeneo mawili matatu. Eneo la kwanza ambalo nataka niwaombe wanahabari ni kusaidia kufikisha elimu hii kwa jamii. Mko hapa waandishi wa habari wa magazeti, waandishi wa habari wa redio, television na social media. Naomba sana mtusaidie kufikisha taarifa hii. Hali yetu sasa hivi ya matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto yanaongezeka, yanakithiri sana ndani ya jamii. Mtu asaidie kuwapatia taarifa nini ambacho wanachopaswa kukifanya, waende wapi na vitu gani ambavyo serikali ambayo inayo ili kuhakikisha kwamba yanapotokea matukio hayo yanachukuliwa hatua kwa mapema zaidi. Lakini la pili ni waombe waandishi wa habari. Saa nyingine huwa tuna nia njema sana ya kujaribu kutoa taarifa, lakini mwisho wa siku tunaharibu. Na nimeona hapa katika matukio hapa karibuni, na mimi nilikemea wakati fulani, ni kosa la kisheria kumtambulisha, kumwonyesha picha, kusambaza picha ya mtoto ambaye amedhalilishwa kijinsia. Naomba nirudie, ni kosa kisheria kumtambulisha, kusambaza picha, kumtambua mtoto ambaye amedhalilishwa kijinsia. Saa nyingine tuna nia njema sana tunaporipoti kesi za watoto kutelekezwa, watoto waliodhalilishwa, mnamtaja jina Juma Hamisi miaka 5, ama mnamtaja wazazi wake. Sasa ukishamtaja wazazi wake, si ndio anajulikana mtoto wa nani yule, si ndio? Naomba sana, maadili na misingi ya uandishi inakataza hiyo, na sheria zetu za nchi zinakataza. Waandishi wa habari ni wadau muhimu sana kwetu sisi, lakini isifike mahali Sasa katika nia njema ya kutaka kusaidiana katika jambo hili, na sasa tunafikia sasa na sisi tunavunja sheria. Sasa nilitaka niwaombe sana, ni kosa kubwa sana kumtambulisha, kusambaza, kupiga picha. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vinafanya vizuri, muonyeshe mtoto, ziba uso wake, usimtambulishe jina lake, ili umsitiri yule mtoto, kwa sababu madhara ya kisaikolojia ambayo yanapatikana pale ni makubwa sana. Tutakuwa na maadhimisho ya kitaifa, lakini nitaka nimalizie na moja. Bahati nzuri na mimi huwa nakuwa mkweli sana, ni daktari. Kwa hiyo pale kwenye ukweli nitasema, kwenye mapungufu nitasema. Niseme nimesikitishwa sana na mahudhurio ya kamati ya ulinzi ya wanawake na watoto mkoa wa Arusha. Ni masikitiko makubwa. Mimi nimeacha bunge, nimekuja hapa. Sikuwaomba kamati ya ulinzi ya wanawake na watoto mkoa wa Arusha kunifata na Dodoma wala Dar es Salaam. Sasa nilikuwa naangalia katika ile composition ya wajumbe zaidi ya 20 wa mkoa ambao ina wajumbe 24, wajumbe substantive wako watatu. Yuko afisa maendeleo, yuko afisa ustawi na mganga mkuu. Wengine wote hawapo. Hakuna kamanda wa polisi wa mkoa, hamna katibu tawala msaidizi wa serikali za mitaa, hamna katibu tawala wa elimu, hamna katibu tawala msaidizi wa mipango na uratibu, hakuna mwanasheria wa mkoa, hakuna hakimu mfawidhi, hamna afisa kazi. Wale afisa miaji amekuja mwakilishi, magereza amekuja mwakilishi, hakuna afisa biashara, hakuna wakilishi wa walemavu, hakuna wakilishi wa NGO, hakuna viongozi wa dini, hakuna mtaalamu wa lishe. Maana yake ni nini? Aidha maandalizi hayakuwa mazuri, hawakupata taarifa, au mkoa wa Arusha mnadharau. Sasa tutafuatilia, kwa sababu hii ni maelekezo ya serikali, na tumeona kwamba matukio haya yameongezeka sana. Sasa tutataka mkoa wa Arusha mtuambie kwa nini nyinyi ndio waandaaji, alafu kamati yenu ya ulinzi na ya wanawake na watoto hamuitilii maanani jambo kama hili. Ndio maana nikasema aidha maandalizi mabovu au kuna kujisahau kwa namna fulani. Yote mawili tutayafuatilia na tutachukua hatua. Hatuwezi kuacha kazi zetu wengine, tumekuja huku kwa mambo makubwa ya kitaifa ambayo yana mustakabali wa kitaifa, na watu wengine hawatilii maanani majukumu tuliowapa. Nilitaka niseme hili nihitimishe nalo ili na sisi tujue tunapofanya kazi tufanyeni kazi. Asiyejisikia kufanya kazi atupishe.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanikiwa kwa sababu kwanza taasisi nyingi na jamii nyingi zitakwenda kuchukua hatua. Mfano, tuna mpango mkakati wa kitaifa, National Plan of Action, ambao unaongelea namna ya uanzishwaji wa kamati za ulinzi na usalama kwa wanawake na watoto, ambazo pia zinatoa mwongozo ni namna gani ambavyo mambo ya dawati la kijinsia ambavyo yanapaswa kufanyika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa ushirikiano, kwa kuwashirikisha taasisi ya elimu, kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama, tunaona kwamba haya mambo yatafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na bila shaka walimu wakiandaliwa, kuna walimu wazuri sana ambao wanaweza kusimamia mambo haya na kufanikisha kwa namna moja au nyingine. Na ikumbukwe, sio walimu wote ni watovu wa nidhamu, ni wachache tu ambao wanakengeuka kwa sababu ya shida zao, labda kutokana na malezi na makuzi waliokuwa nayo. Lakini walimu waliokuwa wengi tena katika taasisi au professional ambao wanafundishwa mambo ya maadili, ushauri na usimamizi wa vitu kama hivyo, ni taasisi ya walimu. Kwa hiyo ninaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri tu. Naitwa Dr. Katanta Mantamba Simwanza, nafanya kazi na shirika la Plan International kama mkuu wa idara ya jinsia na makundi maalum.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.